Tabiri kabisa.
Sema Yanga hii.
Yanga inayoangalia hii sasa hivi hii itafanya makubwa sana Afrika. Maneno ya kocha Nasreddine Nabi.
Yeah, of course Nabi anachokiongea ni amekiona na kwake anaongea fact kwa sababu ameiona Yanga ilivyobadilika.
Ni fact.
Yanga aliyoiacha na Yanga hii ameona ni vitu viwili tofauti. Yanga imekuwa kama pilipili. Ile ya kwake ilikuwa ni kama ile wanasema tomato. Ukienda kutia chips kavu tomato kidogo ukala na vidagaa dagaa vile udagaa udagaa, sio mchezo. Ilikuwa hiyo Yanga Afrika kipindi kile. Hii Yanga sasa imetiwa pilipili na ndimu. Yanga hii ya moto sana. Ukiangalia una Pacome, una Maxi, una Aziki, wote wamechachuka kweli kweli, alafu una Dube. Yaani ameiona Yanga ya moto sana, Yanga ya vipaji na haina excuse.
Haina excuse.
Yaani Yanga kutokufika hatua kubwa ni wao wenyewe wameamua iwe. Lakini Yanga hiyo wakiwa serious wanafika mbali kutokana tu na namna ambavyo squad yao depth ilivyo. Depth ni kwa maana kwamba ile capacity kama ambavyo anasemaga Robertinho, I have my capacity, kwa maana kwamba anayeanza kwenye first 11 na anatokea sub, wote level classes zinafanana na mambo kama hayo. So yeye Nabi amewatabiria kuchukua ligi, kuchukua Azam Federation, kufika mbali kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Wewe unampinga kwani Nabi? Baba Nabi?
Nani ampinge Nabi? Sina mambo hayo.
Umpingi Nabi?
Siwezi kumpinga mimi.
Kwa nini umpingi Nabi?
Sasa si anaongea vitu vinaonekana.
Viko wazi.
Kwenye kufanya makubwa maana sio kwenda kutoa ubingwa, kufanya makubwa.
Kufanya makubwa ndio kuweka alama, legacy
Maana anakwenda kuweka alama. Kwenda kutikisa vigogo ndio kwa maana kufanya makubwa. Sio madogo madogo kwenda, sio kutoka hatua ya awali dhidi ya hawa Vitalo, hapana hiyo.
kabisa. Ni kweli.
Lazima utinge hatua makundi, utinge robo finali, utafute nusu finali.
Yeah, of course, kwa sababu alikutana nao Yanga Afrika, alikutana na muziki ule pale katika uwanja wa Bloemfontein, uwanja ule Bloemfontein pale ya michuano ya Toyota.
Toyota Cup kabisa kabisa.
Yeah, akiwa Kaizer Chiefs pale ya Makosi, akutana na Yanga ya Miguel Kipara Gamondi, Master, akafanywa kitu mbaya. Miguel Gamondi akamnywa Nabi kama supu 4.
Yeah, sio kumnya wewe kumshindilia.
Alimshindilia walimnywa.
Alimshindilia.
Sasa alikuwa anashangaa watu wanapita pita tu. Hey, watu akiangalia kule yao yule kule. Hey, huku, hey. Akasema mbona hii sio Yanga niliyoiacha. Yanga mbona imechachuka sana. Kwa hiyo of course ameiona na uzuri ametikiswa hata yeye. Kwa hiyo hii Yanga sasa hivi ni Yanga inayotafuta mataji makubwa Afrika. So naungana naye.
Sasa taarifa nyingine wameandika habari, wameandika Mutale kwa kosa Singida FG Jumapili.
Naungana naye.
Kiungo mshambuliaji wa Simba Joshua Mutale anaendelea kupatiwa matibabu ya nyama za paja baada ya kuumia katika mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Tabora United.
Ndio.
Mutale aliumia Agosti 18 mwaka huu katika uwanja wa KMC Dar es Salaam dakika 31 katika mchezo huu ambao Simba alishinda mabao 3-0. Daktari wa Simba Edwin Kagabo alisema jeraha alilolipata kiungo huyo sio kubwa na tayari ameanza kupatiwa matibabu.
Ndio.
Sasa nikimnukuu daktari anasema Mutale alipata maumivu ya nyama za paja na tayari ameanza matibabu ya awali, na baada ya uchunguzi kuhusu ukubwa wa tatizo lake atakuwa nje kwa muda wa siku 10 hadi 15.
Ndio.
Ulisema jana pia hili mzee Ulumi, nakumbuka.
Niliongea jana ile, ndio.
Alifafanua kuwa misuli ya nyama za paja hutofautiana, ambapo mingine uvimba kwa misuli hiyo kuchukua ama kupata uvimbe unatokana na sababu mbalimbali.
Ndio.
Sababu kuu ni kuvutika sawasawa isivyo kawaida wakati wa migongano ya nguvu inayotokea mazoezini.
Kabisa.
Kwa hiyo siku 15 mpaka 10 hapa kwa maana anakosa Singida FG.
Nani anacheza katika eneo lake sasa?
Wako watu, kuna Kibde yuko nje, Edwin Balua lazima, Ladaki Chasambi japo apate nafasi ile.
Kibude, Kibudi. Ladaki. Hivi Ladaki umemwona mara ya mwisho lini?
Edwin Balua amekuwa anaonesha sana. Anazungumza watu ambao pia wamekuwa wanapata nafasi mara kwa mara.
Nifuatilie. Nataka nifuatilie kuhusiana na Ladaki Chasambi.
Mtoto wa maajabu.
Kesho hiyo ndakuja nayo. Nataka nifuatilie.
Sasa why acheze?
Kesho ndakuja nayo friji bovu. Yaani Ladaki
Kwa hiyo Mutale Simba kummiss Mutale pengo. Simba kumkosa Mutale nje ni pengo.
Ni pengo.
Kwa nini pengo?
Kwa sababu Mutale ni mchezaji ambaye tayari ashaingia kwenye kikosi na ameshaingia kwenye tactics za mwalimu.
Kwenye first 11 amekuwa kazi.
Na first 11 yuko pale. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni pengo. Miongoni mwa wachezaji ni muhimili kwenye kikosi cha Simba kwa sasa Joshua Mutale.
Miongoni.
Yeye ni muhimili.
Mbona jana, mbona bila yote wameshinda goli 3?
Sasa umekutana na nani? Yaani Mutale yeye ni muhimili kwa sababu ni mchezaji ambaye yeye amesha prove hilo kwamba tayari ana uhakika wa namba. Na akiwepo kikosini unaona uhai wa Mutale, unaona kabisa huyu ni mtu ambaye ameenda kuibeba Simba mabegani, Joshua Mutale. So kama Joshua Mutale ameumia, means kwamba kuna mchezaji mwingine inabidi akipewa hiyo nafasi akaonyeshe mara mbili ya Joshua Mutale ili aweze kumimpress kocha. Hakuna kitu kigumu kwamba kocha kukuamini alafu ikatokea dharura umeumia alafu asipate stress. Kocha pale lazima atakuwa amepata stress kidogo kwamba ichuma kabisa hiki. Maana ukiangalia Mutale hafungi sawa, lakini majukumu anayofanya uwanjani ndo yale alikuwa anafanya kibudi kibude. Anatembea uwanja mzima. Sema sasa kudribble ndo zaidi, kudribble asidribble sana ataumia.
Tulimuonya jana.
Tulishamuonya. Lakini ukiangalia ni mtu muhimu kwenye kikosi.
Sawa sawa.
Ila tafuatilia Chasambi kwa nini acheze? Unajua Chasambi sio mchezaji wa kukosa mechi hadi dhidi ya Tabora bwana. Unanisikia vizuri? Yaani Ladack Chasambi sio mchezaji wa kukosa mechi kama hizi. Mechi dhidi ya Coastal hakupaswa kukosa, mechi dhidi ya Tabora hakupaswa kukosa. Yaani yule ni mchezaji ambaye anajielewa, alafu anajua kazi anayoifanya. Mtoto wa maajabu. Anajua mpira kweli kweli huyo. Ladack Chasambi sio mchezaji tu wa kawaida. Yaani mchezaji ambaye kwa hapo baadaye unaweza ukatazama akaenda labda nje huko, akaenda kucheza ughaibuni Ulaya huyo. Sasa kama atakaa benchi wanamshushia kabisa hata ile morali ambayo pengine alikuwa nayo mwanzo. So tumetafuatilia tuone wahi achezi, wahi achezi. Tutajua kesho mapema niko nayo hapa. Hilo swala la Ladack Chasambi kwangu mimi Ladack ni one of the best tunaye kwenye nchi yetu.
Sawa sawa. Taarifa nyingine umeandika Simba Queens yatinga nusu fainali.
CECAFA hiyo.
Simba Queens imefuzu nusu fainali ya michuano ya ligi mabingwa kwa klabu za wanawake katika Afrika Mashariki na Kati CECAFA baada ya kuifunga Kawempe Muslim Ladies ya Uganda mabao 3-0 katika uwanja wa Abebe Bikila Ethiopia jana. Huu ni ushindi wa pili mfululizo baada ya mchezo wa kwanza kuifunga FAD ya Djibouti chuma 5-0. Nusu fainali itakutana na Polisi ya Kenya ambao wana point 4 katika kundi A. Simba kutoka kundi B imekuwa timu ya pili kufuzu nusu fainali baada ya CBE ya Ethiopia kutangulia juzi baada ya ushindi wa mechi ya ufunguzi 3-2 dhidi ya Rayon Sports Women na kuifunga Yei Joint Stars 4-0 kwa upande wa kundi A. Kwa hiyo Simba sasa wametinga hatua nusu fainali, watakutana na Polisi Kenya ya wanawake hii katika michuano ya CECAFA kwa upande wa wanawake, ambao kumbuka hapa mnyama anatafuta tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya ligi mabingwa Afrika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tiketi inatafutwa huko.
Wameshinda kwa kishindo.
Habari picha hapa naona wachezaji wa Simba Queens, Elizabeth Wambui kulia, Shikangwa, Vivian Corazon na Precious Christopher wakishangilia ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Kwepe Museum ya Uganda kwenye mchezo wa ligi mabingwa Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwenye uwanja wa Abebe Bikila Ethiopia jana.
James Shikangwa. Sawa sawa. Walikaza sana hao vijana.
Huyu Precious Christopher alikuwa nyota kutoka mtaa Twiga na Jangwani bila shaka mzee Lema.
Alikuwa Yanga Princess pale na alifanya vizuri pale.
Yanga Princess kwa mnyama amemchukua huyu
Mnyama amemchukua na anafanya vizuri sana Precious Christopher. Huwezi kuitwa Precious alafu mpira usijue.
kabisa. Yaani huwezi kuitwa Precious mpira usijue.
Yani Precious na alitendea jina lake haki. Precious, unajua maana Precious wewe? Anajua mpira sana yule. Namba 10 playmaker. Na Vivian ajiangalie. Unajua Vivian ndo alikuwa queen wa Simba eh? Vivian Corazane.
Corazon.
Alikuwa yeye ndo queen wa pale.
Top scorer mpaka sasa bado haonekani yuko wapi.
Vivian yeye ndo alikuwa mrembo wa Simba. Sasa ameingia mrembo mwingine na anajua mpira. Sasa Vivian alikuwa anajua mpira sana na ni mrembo. Lakini sasa ameingia mrembo mwingine zaidi. Precious na boli analijua.
Sawa sawa.
Simba ina watu, Simba Queens ina watu. Simba Queens ina watu. Tayari washaingia nusu.
Nusu finali anakipiga dhidi ya Polisi ya Kenya.
Boli tembee ya Pep Guardiola Munene
Kocha ni Pep Guardiola Mnene, Juma Mgunda na Juma Musa Hassan Mgosi.
na Mgosi na Musa ndio.
Wote washambuliaji hawa.
Wote washambuliaji
Kwa swala kufunga wala sio changamoto kwao.
kabisa.
Taarifa nyingine imeandika Ninje ateuliwa FIFA ama aula Simba, aula FIFA ndio.
Amininje. Aula Simba tena.
Aula FIFA. Umenivuruga bwana.
Amininje.
Mkurugenzi wa ufundi wa zamani wa shirikisho la mpira mguu TFF Ammy Ninje ameteuliwa kuwa kocha wa vijana katika mpango maalum wa FIFA. Mpango huu unaofahamika kama FIFA Talent Development, FIFA TDS ni maalum kwa ajili ya kutoa nafasi kwa kila kipaji duniani kwa kusaidiana na wanachama wa FIFA ambao ni wakina TFF na wengine. Kwa hiyo Ammy Ninje atakuwa anafanya kazi hapa kwa niaba ya FIFA kwa ajili ya kuangalia vipaji na kuvipa nafasi, ambao ni mpango maalum wa FIFA ambao pia alikuwa anasimamia. Huu ni kocha zamani wa klabu ya Arsenal, anasimamia pia football development kwa upande wa FIFA pale katika makao makuu ya kabumbu duniani FIFA. Sasa kwa hiyo Ammy Ninje ameula hii, amepata tonge la maana kweli kweli, tonge la maana kweli kweli.
Ndio, kwa Ammy Ninje ameula. Connection hizo.
Ammy Ninje, tumtafute Ammy Ninje kwa wapi huyo?
Tonge la maana sana. Tutampigia. Alikuwepo unajua kwenye klabu inayoshiriki ligi ya Uingereza, Nottingham Forest kabla hawajatupwa Nottingham Forest. Ammy Ninje alikuwepo pale pia akifanya kazi kwenye benchi la ufundi la Nottingham Forest bwana. Nottingham Forest inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza pale.
Na hapo ameandika kidogo, ameandika akizungumza na Habari Leo, Ninje ambaye pia aliwahi kuwa kocha mkuu wa timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars ama Kilimanjaro Stars, alisema mpango huo ni kuwapa msaada wa muda mrefu na rasilimali na programu za kiufundi zinazozingatia maendeleo ya kiufundi na vipaji.
Ndio. Yes.
Kumbuka yes sir. Unasema?
Na hiyo ndio sababu kubwa yeye kupata nafasi unajua. Aliitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania Kilimanjaro Stars, nakumbuka ilikuwa ni ile inayoshiriki michuano ya CECAFA ya mwaka 2017 katika kanti ya Machakos na Moi Kasarani pale Nairobi, na nilikuwepo kwenye michuano hiyo. Ammy Ninje alitolewa mapema zaidi kama unakumbuka kipindi hicho. Zanzibar Heroes wao walifanikiwa kufika hatua ya fainali, wakatolewa na Kenya kwa mikwaju ya penalti. Kina Faisal Salum ndo aliwaka kweli kweli kipindi hicho. Abdulaziz Makame Abuyu aliwaka kweli kweli kipindi hicho, na wengine waliwaka sana Zanzibar. Na sisi Tanzania pia tulipokea kipondo kutoka kwa Zanzibar Heroes. Ammy Ninje kwenye press conference yake, miongoni mwa maneno ambayo yametrend hadi leo bado yapo ni ile ya always next time. Ammy Ninje, always next time.
Next time. Ilitamba sana.
Sasa ana connection sababu baadaye akaja akawa mkurugenzi wa ufundi wa TFF, baadaye akakimbia nje kwa sababu of course amelowea, yuko nje, anaishi nje, anaishi Uingereza huyo.
Anaishi Uingereza kwa sasa. Sawa sawa.
Sasa baadaye akapata nafasi kawa kwenye benchi la Nottingham Forest pale na Nottingham ikapanda ligi kuu pia. Kwa hiyo hizo zote ni connections. Wakenya wanasema connections. Sisi tunasema connection, lakini Wakenya wanasema connections.
Sasa taarifa nyingine wameandika Nipashe ukurasa mwisho hapa. Simba yapeleka mashushushu Libya mapema kweli kweli.
Shushushu ameenda. Shushushu namba 1 anakuwa nani hiyo?
Mabosi wa Simba tayari wameanza mikakati ya kuhakikisha wanafanya vizuri michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho Afrika kwa kutuma mashushushu nchini Libya ili kujipanga kuelekea mechi yao ya hatua ya kwanza ya michuano hiyo. Sawa sawa.
Ametuma Shushushu. Sababu Simba wao wanacheza hatua ya pili Kwa maana hawa wanatoka kule chini, wakishapigana huko kwenye preliminary stage ngumi jiwe. Wakishapigana ngumi jiwe huko ke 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 ke, wao ndo wanaingia. Unajua ukiwa mkubwa raha pia.
Kwa sababu timu anakutana nayo, timu hiyo ya jijini Tripoli inatarajiwa kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Uhamiaji kusaka tiketi ya kusonga mbele kwenye michuano hiyo.
Wameshajua tayari
So umeshaona kabisa kuna kila dalili kwamba hawa jamaa hawezi kutoboa.
uhamiaji ngumi jiwe. Simba ameshaona kabisa hiyo. Uhamiaji ngumi.
Hapa bora ni za Tripoli wakachukue dokumenti kule au kuchukua document imadi hakikisha kwamba wanafanya vizuri michuano hiyo. Simba michuano hiyo inabidi waende finali.
Kwa hiyo inabidi waende finali kwa sababu ukiangalia wao ndo wakubwa
Makundi watu watoa dima. Unajua kutoa dima? Kuna nduki na dima.
pale.
Dima ni hatari zaidi. Dima maana yake duma.
Dima ni hatari. Sasa kitu kilichopo ni kwamba mnyama ana desturi ya kushinda mechi zake zile za awali. Kwanza wage sio changamoto kwenye hizi hatua zinazofuata. Ingawa msimu uliopita Simba alipitia changamoto Walter, unafahamu.
Yaani ilikuwa naenda kama siendi.
Alikuwa anaenda kama aendi. Nakumbuka ilikuwa ni ligi ya mabingwa Afrika ile ya Simba, ikiwa na Chama, ikiwa na Saido, ikiwa na Kublan. No, ilikuwa na nani? Ina Jan Baleke kipindi hicho na Mose Phiri, si ndio?
Jean Baleke, Moses Phiri.
Wakaenda dhidi ya Power Dynamo, wakaenda Zambia pale katika dimba la Levy Mwanawasa. Ile ngoma Simba akanywa goli mbili. Alipokunywa zile goli mbili, Chama akaonyesha, akathibitisha ukubwa wake. Mwamba wa Lusaka akapiga chuma mbili safi kabisa, akamaliza kazi. Ngoma ikawa 2-2, mnyama Bado akawa hana imani kwamba ataenda au haendi. Wanaenda kwenye dimba la Chamazi Azam Complex pale mnyama bwana. Mechi yao ikawa tough tena, wakaja wakaruhusu bao bwana dhidi ya Power Dynamos, nakumbuka Simba akaruhusu bao tena Chamazi nyumbani. Yan Baleke yuko pale mbele haoni goli, anaheka heka kweli kweli. Kocha nakumbuka bwana akamwita mwamba, akamwita mtaalamu Papa Jean Raphael Bocco captain. Akamwambia bwana Bocco, nenda kasaidie pale jahazi.
Kamalize baada hapo.
Kamalize shughuli make hali ni mgumu sasa. Tumepigwa kimoja na kimekataa kuchomoka kidude. Bwana Bocco ameingia pale ndani, amepambana papato papato, anapiga jamaa anajishindilia kamba. 1-1. Simba wanaenda kwa mtaji wa goli la ugenini sababu walishinda, walitoka 2-2 dhidi ya Power Dynamos pale Levy Mwanawasa, wakaja wakatoka 1-1 katika dimba la Chamazi Azam Complex. Endapo angetoka 2-2 au bila bila, Simba bado Simba angeenda kama angetoka bila bila, lakini wangeenda 2-2, Simba angekuwa ametolewa nje ya mashindano. Sasa ilikuwa ngumu sana kwa mnyama, na baadaye kweli mnyama anasuasua katika mechi zake alizocheza, anashinda kwa mbinde kweli kweli, anatoka sare tu mechi na timu ambazo pengine watu walikuwa wanaamini atashinda, hivyo mambo yanaenda sare sare. Huyo hapo mnyama anafika hatua robo finali. Kufika robo finali mnyama ndo akakutana na kisanga kweli kweli dhidi ya Ahly bana, akapigwa home and away, shughuli yake ikawa imeishia hapo. Ingawa yeye alishinda dhidi ya Wydad Casablanca, alishinda bwana idadi kubwa tu, kimchapa goli 2. Nakumbuka hapo ndipo Willy Somba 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 Onana alionekana akifanya balaa zito, akipiga chuma zile za maana kweli kweli, Willy Somba Somba Essomba Onana, na mwisho wa siku mnyama anampeleka chini kabisa kusikojulikana Wydad Casablanca. Simba anakutana na Ahly, anakubali kupigwa home and away. Kwa hiyo mnyama huyu pia ni miongoni mwa timu ambazo zilifanya vizuri kweli kweli. Kuna wale jamaa walikuja bwana Galaxy Jwaneng walikunywa goli nyingi.
Jwaneng.
Walikunywa goli nyingi Jwaneng Galaxy kwa sababu Simba walienda walimkazia kule.
Jwaneng Galaxy.
Nakumbuka walienda walimkazia kule, lakini Jwaneng alivyoingia katika ardhi ya Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Simba alikasirika chini ya Abdullah Benchika bwana. Wakamnywa Jwaneng Galaxy goli 6-0 kwa sababu Jwaneng kule alikaza, ngome ikaenda bila bila. Walipofika tu kwa Mkapa bwana, mnyama akakomaa goli 6-0 Jwaneng Galaxy. Na mnyama aliposhinda hizo goli, mabao alifungwa na Saidoni Mazokiza dakika 7, Omari Jobe alifunga pia goli dakika 14, Kibu Dennis alifunga goli dakika 22, Clatous Chota Chama alifunga goli dakika 76, Ladack Chasambi mtoto wa maajabu alifunga bao dakika ya 86, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma akifunga bao dakika ya 89, na mnyama akitamba kweli kweli kwa takwimu na kila kitu. Lakini mwisho wa siku mnyama hapa aliondoka, unajua, na mzigo goli la mama shingapi hapo?
Na kuna kimkia haikuwa 5, ilikuwa chini ya 5.
Waliondoka na mzigo mnyama.
Ndio.
Ondoka na goli la mama hapo. Mzigo wa kutosha kabisa. So imagine Simba hii ya sasa chini ya kocha Davis Fadlu, goli la mama lipo pale. Wale Libya waliocheza na uhamiaji wakikaa vibaya, Simba ina Ateba, ina Aua, ina Mutale, ina Awesu Awesu, wakikaa vibaya.
Wakifanya wakikaa vizuri.
Wakikaa vizuri wanaweza wakampapatua. Wakikaa vibaya anza akapepeswa. Watu wakachukua milioni 5 5 za mama pale. Simba kala milioni 5, milioni 5, milioni 5, milioni 5. Mfano amemlamba labda goli 5. Kuna milioni ngapi hapo? Milioni 25 goli la mama. Na goli la mama linaenda kutia hamasa. Goli la mama lilitia hamasa, nakumbuka Yanga Afrika wakafika hadi fainali ya kombe la shirikisho Afrika, wakapewa hadi ndege.
Alipo dege lile. Dege ambalo zinalo na mjini hapa.
Alikamwa akaambiwaje? Awasalimie watu na nini? Na ndege. Elewa vizuri. Lakini Yanga wao Afrika walikuwa hawajaingia hatua makundi miaka 25. Goli la hamasa lile goli la mama, wanatinga hadi robo finali. Mnyama alishawahi kumpiga Horoya ya Guinea goli 7. Goli la mama. Kwa goli la mama lipo pia. Mechi inayofuata dhidi ya hao jamaa kutoka Libya, goli la mama lipo pale. Goli la mama linaendelea kufanya kazi na linaendelea kutia hamasa. Funga tu ile ya timu ile. Ile ya timu na benchi la ufundi.
Sasa taarifa nyingine imeandika Nipashe hapa.
Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri, lakini kwenye goli la mama
Sawa. Taarifa nyingine imeandika hapa Nipashe imeandika Matampi awapa jeuri Coastal Union.
amerejea.
Golikipa tegemeo wa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Ley Matampi akirejea kikosini. Coastal Union imeahidi kupata ushindi mnono Katika mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Bravos ya mechi ambayo itapigwa Jumapili ya wiki hii. Sasa kocha mkuu wa timu hiyo David Ouma alisema jana kurejea kwa Matampi kumewapa nguvu ya kupambana na kupata ushindi ambao utawafanya wasonge mbele katika michuano hiyo. Sawa sawa. Mchezo wa awali walikula 3-0 na kocha kalalamika kabisa, bwana safu yangu ya ulinzi mimi imevunjika vunjika sana.
Leba Tampi amerejea. Na hata ukiangalia
Matampi hayuko golini, Lawi hayupo, kwa hiyo bado haijatulia hii timu hapa nyuma.
Mulumba bado hajarejea kwenye ubora wake Mulumba.
Na sifa kosa nini msubiri kwa ni eneo la kiungo kina Gwalala pale na Semfuko na backline yao ya
Lawi na Mulumba.
na Mulumba na kipao Ley Matampi walikuwa kwa superb sana.
Alafu na kipa wao Leba Tampi. Matampi amechelewa.
Sasa watu wamechomoa pale, sababu kule mbele tangu msubiri kwa shida, kule mbele kwa tangu msubiri kwa shida, watu magoli kwa
Wamefumua fumua. Maabad pia amerejea, Maabad Maulid, Maabad.
kwa hiyo bado, kwa hiyo kocha ameonekana kabisa, anaamini kabisa kwamba mechi ya marudiano Jumapili hii meza inakwenda kupinduka.
Goli 3.
Goli 3.
Coastal Union.
David Ouma anayo confidence kwamba goli 3 zinakwenda kupinduka. Anakwenda kupindua meza hii.
Coastal Union. Unadhani anaweza akafanya hivyo Coastal Union?
Anything kwenye football is can happening.
Wakishinda mfano wanatakiwa washinde zaidi ya goli 4.
Kwanza wapate 3.
Wakishamchachawiza 3 wakati hawaelewelewi wale wanapepesuka wana mlima ya 5.
Kwanza upate 3 kwanza.
Coastal Union akipata 3
Ndio tuongee mambo mengine ya kwanza kutafuta.
hii ni kama ilikuwa Simba na Nkana Red Devils eh? Simba anakubali kichuma goli 2-1 kule Kitwe. Wanaingia katika dimba la Mkapa chini ya kocha Patrick Aussems, wanaruhusu tena bao la kwanza inafungwa na Walter Bwalya. Baadaye pasi safi ice cream ya Chama Clatous, Mkude anaweka kamba. Baadaye Meddie Kagere. Baadaye Chama anamaliza chuma ya 3, shughuli inakuwa inaharibikia hapo ya Nkana Red Devils.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna Coastal pia kwanza wakapindua meza kwa sababu kuna hamasa ya goli la mama.
Sawa sawa.
Wakimpiga mtu goli 4 au goli 5 wana milioni 20. Wakimpiga goli 5 na goli la mama milioni 25 pale. Sasa wanaona kama wapi milioni 25 si hela nyingi ya kutosha kabisa kuishi mjini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Washinde basi mechi yao Jumapili
Sawa. Taarifa nyingine ndio, taarifa nyingine umeandika KMC yafunguka Awesu Awesu Waziri Junior waacha pengo.
eh?
Wakati kocha wa KMC Abdulrahim Mwalin akisema kikosi chake kina kazi kubwa kupambana ili kumaliza nafasi za juu katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu, ameweka wazi kuondoka kwa nyota wake wawili Awesu Ali Awesu na Waziri Junior Shemtembo kumwachia pengo. Waziri Junior amejiunga na
Sio pengo, ni mapengo.
Dodoma sasa, wakati Awesu Awesu amejiunga na Simba.
Ndio.
Nyota wawili hawa wameondoka kwa wakati mmoja ama kwa mkupuo.
Kwa mkupuo bup, bup. Na wameondoka nyota kwelikweli kwa sababu Waziri Junior Shentembo alifunga jumla goli 12, top scorer alikuwa kwa upande wa washambuliaji ndio top scorer. Sio unaelewa?
Ndio.
Washambuliaji wazao, kwa sababu ukisema mshambuliaji kiungo mshambuliaji aziki. Kwa wazawa yeye ndo aliwafunika kweli kweli. Goli 12 Waziri Junior Shentembo, alafu Awesu Awesu ndio alikuwa captain, ndio alikuwa mpishi. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo wote wameondoka ndani, lazima kikosi kitereke. Yaani kuja kupata ile rhythm na ile chemistry yao na kupata wachezaji ambao watakuwa na determination, it take time.
Sawa sawa.
Sio leo tu waweze kufanikisha hilo. Unaelewa vizuri bwana eh? Umemaliza mzigo wa Azam.
Sasa taarifa nyingine umeandika Mbappe aifungulia kesi ya madai PSG.
Nani?
Mbappe.
Ame PSG leo hii tena.
Mbappe aifungulia kesi ya madai PSG.
Leo hii tena.
Mshambuliaji huyu anataka kulipwa euro milioni 55
Kwa kosa gani?
kwa vigogo hao. Kylian Mbappe amechukua hatua za kisheria dhidi ya waajiri wake wa zamani PSG huku akitaka kulipwa kitita cha euro milioni 55 kwa mujibu wa ripoti. Mbappe aliondoka PSG kwa mwisho wa bure msimu huu wa joto na kutoa Real Madrid, lakini amekuwa kwenye mzozo wa klabu hiyo ya zamani kuhusu kile kinachoaminiwa ni mshahara ambayo hajalipwa na bonus tangu alipokuwa PSG. Kwa hiyo kuna vitu anawadai PSG.
I say, si.
Mbappe anadai kuwa hakulipwa na PSG miezi mitatu ya mwisho pale PSG, huku pia akisisitiza bado hajapokea sehemu ya malipo ya bonus katika mkataba wake.
Du,
Kwa hiyo PSG wamejua kwamba mwamba anaondoka, akaanza kumwekea
wakaanza kumbania hela. Kizingiti.
kwa hiyo amepeleka kortini.
Amewasweka ndani, amewasweka PSG kortini. Kama magoma tu, yani Mbappe kama magoma huyo.
Amekapeleka Wakati huo pia Nipashe ameandika Young Africans Magoma watinga kroti kuu.
Bodi
Haijaisha mpaka ishe hiyo.
ya wadhamini ya kata rufaa.
Ndio. Sawa sawa.
Wakati bodi ya wadhamini wa klabu ya Young Africans ikiwasilisha pingamizi mahakamani, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ikikata rufani iliyowasilishwa na Juma Magoma na wenzake kupinga uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu itupwe kwa sababu ina makosa ya kisheria strict. Achana nayo. Watu changanya taarifa.
Huko sasa lazima una mwanasheria wako.
Hapa amechanganya. Unatokea tabia za kucheka Dube tena. Vipi Nipashe? Sitaki mambo ya Dube.
Amna, kwani hawajamaliza hiyo ya nani?
Pingamizi hilo lililowasilishwa jana mbele ya Jaji Fatuma wakati wa shauri hilo lilipokuwa linatajwa. Sawa sawa, Hii bado inafokota hii.
Bana,
Hii itatumiza, itatumiza kichwa.
habari ngumu iliyopo ni kwamba Magoma bwana. Magoma mpaka sasa hivi anaendelea kuwashika pabaya. Ana mwanasheria wake bwana, yuko smart sana bwana Magoma. Ana mwanasheria wake yuko vizuri sana na anaelezea kabisa namna ambavyo sakata lipo, na mwisho wa siku Magoma anaamini kwamba yuko kwenye haki, yuko kwenye haki. Na mpaka sasa hivi Magoma, taarifa ambazo ninazo ni kwamba anaendelea kuwakamata Young Africans pabaya. Unanielewa vizuri? Na hiyo kwenye friji bovu nilikuwa nataka nije nayo, au ndo nataka niende nayo sasa hivi.
Tuende nayo tu.
Sasa hivi hivi. Ya bwana Magoma?
Mimi nishamaliza huko. Nimeshagonga, nimeshamaliza, rudi tena nyuma. Nishamaliza. Sukari ishapanda sasa hivi.
Ya nani?
Ya kwako. Sukari ishapanda sasa hivi. Sukari ishapanda.
Yaani sukari nani imepanda?
Sukari imepanda. Kwa taarifa moja ninayo lakini ngoja pia na Magoma. Hii nyingine inavuruga kabisa. Taarifa moja ninayo nimeiona hapa.
Magoma, taarifa ambazo nilipenyezewa mimi ni kwamba alishinda rufaa yake dhidi ya Yanga bwana. Yeye ndo alishinda. Unaelewa vizuri? Kesi inaanza kusikilizwa upya. Na mzee Magoma anaendelea kuwavuruga kweli kweli Young Africans, kuwasumbua wakili wa Young Africans Simon Patrick pamoja na wenzake. Sio, unaelewa vizuri? Awali Young Africans walienda kuendesha hiyo kesi yao ya mapitio, na namna ambavyo walikuwa wakiendesha kesi hiyo, wakiamini ya kwamba wao wako sawa sawa, lakini mzee wako mzee Magoma akaenda akachomwa betri pwa. Mnaendeshaje kesi bwana hivi? Na namna gani ambavyo yeye anaona kabisa yuko sawa sawa, ikabidi waitwe tena mezani, kwa maana sasa inaenda kusikilizwa tena upya upya. Issue haijaisha hiyo, haijaisha, nakwambia haijaisha mpaka iishe. Na mimi nitakachokifanya sasa hivi nataka tumuite nani? Tumuite wakili yule wa Magoma aje hapa atuambie
Aje aseme vipi?
kwa nini swala lisiishe, atuambie bwana.
Yeye anataka nini? Wao wanataka kitu gani?
Nani?
Wao.
Wao wanaamini wako sawa kwenye katiba ambayo wao wameenda kushtaki kupitia katiba ambayo Magoma aliwahi kusema kwamba ni ya muda kidogo, na wako sawa. Yaani katiba iliyopo hairuhusu Young Africans kuongozwa na rais pamoja na makamu wa rais. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Magoma yeye mpaka muda huu wao wameshinda. Sasa hivi kinachotakiwa ni kwamba wakae upya, isikilizwe upya. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Sasa kinachotokea ni kwamba hapa tuone hatima yake. Alafu Magoma unadhani yuko mwenyewe kwenye hili?
So, wanasema na wenzake. Taifa ukisoma
Unadhani na wenzake tu na mzee Mwaipopo, kwa sababu mwenzake ndio Mwaipopo.
wamesema wenzake maki zaidi ya mmoja. Mwaipopo si mmoja tu. Wako wengi hawa.
Watu wenye weledi
Wako wengi hawa. Na wenzake. Sasa imepanda sukari.
imepanda.
Sukari ikipanda haishuki kimzaha mzaha. Weka maji mengi.
Magoma.
Kika sukari ikipanda bila weke maji mengi ukoroge.
Nitampigia hapa simu nikikasirika.
Kwa
Baadaye tumpigie kona kwanza Magoma.
taifa moja nimeona mzee, lakini inabidi tumtafute wiki ijayo. Umeandika Mwananchi, urasimu ulivyomnyima fursa Njohole kwenda Arsenal. Nyota zamani wa Simba na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Nicodemus Njohole Amefichua kuwa angeweza kuandika historia ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu England EPL ikiwa asingekutana na urasimu hapa nchini.
Kwa hiyo Magoma mmalizaje?
Shamaliza hiyo, achana Magoma bwana, anatusumbua.
Tumpigie baadaye atuambie amewakamata vipi tena Yanga pabaya.
Tutapiga baadaye. Njohole anasema alifuzu majaribio katika timu ya Arsenal na FC Bournemouth za nchini Uingereza ambazo zote zilitaka kumsajili, lakini alikwama kupata kibali cha kutambulika na kilichokuwa na chama cha mpira miguu FATCO wakati huo, jambo lilomfanya ashindwe kutimiza ndoto zake. Hebu mtu mtafute. Huyu Nicodemus Njohole, tutaongea na watu wa Mwananchi watusaidie namna kupata, tumtafute atuambie, yani hii story inabidi tupate katika namna ya kumface wenyewe.
Huyo mtu yupo.
Maana anasema kwamba kule alialikwa na mmoja kati ya maswahaba zake kwenda, ambaye kwa kazi kwenye kiwanda cha madini cha Uingereza. Sasa yeye akamwendea mazingira, akaenda akafanya trial FC Bournemouth pamoja na Arsenal na akafanikiwa, lakini FAT kunaonekana kwa usiku nchini kuna namna tulikaa vitu tulimkwamisha akashindwa kutimiza ndoto zake. Sasa inabidi tumpate hapa Yesu azungumze vizuri, yani ilikuwaje kuwaje. Sawa sawa
Yeah. Issue. Zamani ilikuwa changamoto kweli kweli kupata work permit. Kama timu yako haiko kwenye renki za ubora wa viwango vya FIFA, huwezi kupata hiyo haki ya wewe kwenda kushiriki au kucheza ligi mbalimbali huko duniani, sana sana Uingereza. Hata unakumbuka ya Mbwana Samatta, eh? Mbwana Samatta alibebwa na matokeo yake aliyoanza nayo ya TP, baadaye hustling zake KRC Genk, amecheza hadi UEFA Champions League.
Ya TP kule.
Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo ndio ilikuwa yeye njia yake ambayo iliweza kumpa urahisi wa yeye kufanikiwa kucheza Aston Villa. Lakini pia kulikuwa kuna mgagasiko vile vile kutokana na timu yetu ya taifa kuwa na renki ambayo ni ngumu, yani hatuko katika nafasi nzuri ya kutufanya sisi tuweze kupata hiyo haki ya kucheza ligi kubwa duniani kama Uingereza. Kwa hiyo changamoto zipo hizo, kwa wazee wetu wa zamani walikuwa wanazipitia pia hizo.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Sababu yeye mwenyewe anakuambia kwamba yeye na Maulidi ambaye alikuwa mwenyeji kule Uingereza wajibu kuwasiliana na FAT ambao wakati huo ilikuwa ndo TFF. Sawa sawa, lakini hawakuweza kupata mrejesho na hawakupata majibu sahihi kutoka kwao, kwa maana kwamba walishindwa kumsaidia kutimiza ndoto zake.
Kabisa kabisa. Sasa bana. Umemaliza, tuondoke?
Sasa maliza mzee wangu.
Tuondoke bwana, tuondoke na takuja kusoma jumbe mbili tatu hapa mtuambie, lakini wakati huo pia baadaye namtafuta mzee Magoma atuambie sasa hilo shauri linasikilizwa tena lini na yeye vipi amewakamata vipi? Maana sasa ile tunaambiwa yeye ndo amewakamata, amerudisha tena mpira mezani.
Karudisha mpira kati huo. Magoma ananyosha.
Yaani
Magoma.
mpira ushatoka ule. Yaani ilikuwa kazi ya ball boy, yani warushe mpira, lakini yeye akafanyaje?
Magoma mpira. Karudisha mpira kati rafiki yangu tu.
Kazi anze moja.
Kazi imeanza upya, shughuli ishakuwa ngumu hiyo.
Shughuli ishakuwa
Ishakuwa ngumu mwezi wa ngapi huu?
mwezi wa leo.
Na ligi ndio imeanza hivyo. Nasikia mzee katumwa nini huyu? Katumwa. Atavuruga kweli kweli. Hatari. Mbona?
Hapo sema imepanda, imepanda. Sema imepanda, usiseme sukari, sema tu imepanda.
Na hii sasa sukari imepanda hii. Weka maji wapi? Weka maji, sukari imepanda sana hii.
Bana, kwenye friji bovu tukimbizana na muda hapa, tukiwa napewa nguvu na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Bwana Walter, Jumapili hii pale katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, kuna kongamano kubwa sana mtumishi ameliandaa. Ni kongamano kubwa kabisa, ukombozi wa siku ya kuzaliwa pamoja na kula keki ya upako.
Siku ya kuzaliwa kula keki ya upako.
Ndio.
Upasi kukosa. Ushasikia ukombozi. Mambo yanakwenda kukombolewa.
Kabisa.
Kutaki kukosa hiyo.
Yes, haipaswi kukosa hiyo, na hii ni kwa watu wa dini zote. Hii ni kwa watu wa dini zote, wakaribishwa sana Kawe.
Kabisa kabisa.
Ibada ya kwanza wahi mapema saa 12 hadi saa 7 za mchana. Ikimalizika tu ya pili inaingia saa 8 hadi saa 12 za jioni. Kwa wewe usipange kukosa. Sawa eh? Wakati pia Dodoma tunawakumbusha kwamba Bulldozer atakuwepo Dodoma kuanzia tarehe 29, 30 na 31. Mtumishi wa Mungu mpako mafuta Tinga Tinga Somba Somba atakuwepo Dodoma kwenye ardhi ya Dodoma.
Sasa.
Na awamu hii inaitwa Washa Taa Kila Mkoa, Washa taa kila mkoa, na anaenda kuwasha taa pale Dodoma kwenye kongamano kubwa kabisa lile la kesi yako imekwisha, kuanzia saa 8 hadi saa 12 za jioni. Ukombozi wa ardhi, ukombozi wa Nyayo, watu watachovya miguu kwenye mafuta upako pia. Katika uwanja ule wa wazi karibu na uwanja wa wajenzi ndipo ambapo kongamano litafanyika. Naambiwa stage 80% tayari kukamilika, speaker zile sound ya maana kweli kweli la kimataifa ile ilifungwa pale kwa swala sound, Dodoma inazizima pale.
Ya kutosha kweli kweli. Sound ya swala sound, hakuna doubt na hilo. Swala sound.
Ndio
Wewe bwana wewe.
basi bana, kwenye friji bovu bwana Walter, kwenye
Ndio. Sasa kwenye friji bovu na sukari imepanda kweli kweli mzee Ulungu.
Wewe usiongea maneno mazito. Ni usijaribu kuongea vitu vizito kama hivyo.
Utaweza kweli kuhimili?
Nini imepanda wewe? Oh, tulia bwana, acha vitu hivyo.
Imepanda.
Bwana, habari nilizopenyezewa mimi ni kwamba Faisal Salum Feitoto ameitwa mezani kwa ajili ya kudiskasi mkataba mwingine. Feitoto ameitwa mezani kudiskasi au kuyajenga, kujadiliana mkataba wake mpya na Azam FC ambao wanataka wamuongezee nyama nyama, minyama nyama kwenye mkataba wake.
Pingu nyingine tena? Mbona bado mapema jamani?
Wanataka wamtilie minyama nyama kwenye mkataba wake na bonus za kutosha. Unaelewa vizuri?
Watamuua kweli tena huyu.
Wameona habari ya Faisal Salum akiwa anahitajika maeneo mbalimbali. Wameona mchezaji huyu hashuki kiwango, klasi yake ile ile, performance yake ile ile. Wanashtuka kwamba huenda atahitajika nje ya nchi kwa hela nyingi sana baadaye.
Wakati muda wote.
Kuvunja mkataba itakuwa pesa ndefu. Kwa hiyo wanataka wamuongezee mkataba ili iwape changamoto hata wengine wanaomhitaji. Kama itatokea kwa sababu ya kipaji chake, basi Faisal Salum Azam wavune mkwanja mrefu kupitia kwa miguu ya Failasufi Faisal Salum. Sasa taarifa nilizopenyezewa mimi, nikasema hizi sitakiwi kukaa nazo. Unaelewa vizuri. Feitoto yeye tunafahamu ana mkataba na Azam FC hadi 2026. Maana miaka miwili pale. Unaelewa vizuri bwana. Na mkataba huo ukiwa na kipengele cha kuvunjwa endapo tu mchezaji huyu atatakiwa na timu nyingine, kuvunja mkataba wa Faisal Salum ni dola 500,000 za Kimarekani. Ai, dola 500,000 za sawa na bilioni 1.3 za Kitanzania za Mama Samia Suluhu Hassan.
500,000 Marekani. Tanzania. B moja 1.3 B.
1.3. Yes. Endapo unataka kuvunja mkataba wa Failasufi Faisal Salum Abdalla Feitoto bwana Walter Israel, peleka pale dola 500,000 ama za Kitanzania 1B.3.
1 B.
Sasa Azam wanataka kumuongezea mkataba mpya.
Sasa huu mkataba mpya utakuwa shilingi ngapi? Kama huo tu. Hiyo watu imewashinda dirisha kubwa.
Yaani wanataka muongezee mwamba walau wawe na mkataba wa miaka 4 ndani ya klabu ile.
Akwenda kwa kita mmoja.
Mwingine tena miwili.
Mmoja.
Ha?
Kwa pesa mili sasa itabaki.
Yeye anaenda hadi 26.
Sawa sawa.
Wao wanataka mtie mingine miwili. Faisal ameitwa mezani kwa ajili ya kwenda kuyachakata upya. Bwana Faisal, kwenye mkataba wako wa mwaka mmoja ule ambao ulikuwa umepita tulikuwa nakulipa kiasi hiki. Bonus ilikuwa hii. Sasa sisi tunataka tukuongezee mshahara wako kiasi hiki, bonus tunataka tukupe kiasi hiki. Kama ulikuwa unatembelea gari gani la kifahari kubwa la hela nyingi.
Sasa hivi anasukuma crown hiyo.
Sasa hivi anasukuma Crown. Crown tu.
Inabidi ile hali siko iko nyumbani.
Mbona sio gari la kifahari hilo bwana? Sasa hivi anasukuma Crown.
Hapa mjini kuna crown.
Yuko na unamuonaga na Crown nyeupe nyeusi.
Rangi zinabadilika kama silver.
Ameweka Faisal, ameandika Feitoto.
Aandiki Faisal hiyo.
Hajaandika.
Aandiki.
Sasa gari gani ambayo anatakiwa? Kwa sababu anatakiwa sasa aboreshewe maisha. Pewe jumba la kifahari, gari lingine kali, na aongezewe mshahara wake na bonus zake, na aongezewe mshahara. Sio, unaelewa, kwenye mkataba ule mwingine ambayo inatakiwa kuongezewa. Sasa Faisal mwenyewe mpaka sasa hivi ninavyokuambia bwana Walter. Sikiliza vizuri hapo. Hadi sasa hajakubali kwenda mezani kufanya mazungumzo ya mikataba hiyo ambayo inatakiwa kuongezwa. Mpaka sasa simu hazipokelewi. Hamna. Bwana Faisal, njoo tukae mezani tuyamalize, tuyajenge, ongeze mkataba mwingine na pamoja na ofa ofa na nyama nyama zote, lakini Faisal mpaka sasa
Kachomoa.
hajakubali kusaini.
Bado zamani anaweza kapanda mchezaji.
Sasa msimu ujao akiwa top scorer tena maana yake nini? Tampa utaka bei moja ishakuwa kidogo hiyo.
Habari ambazo ninazo hizi zinafukuta kweli kweli bwana Walter, zimepanda. Habari hizi zimepanda. Kwa maana lakini nilikuwa nasema leo muda tu ufike niongee. Faisal tayari kuna mashushushu ambao wameshamweka chini kitako. Faisal anataka akacheze Kariakoo.
Tena
Anataka akacheze Simba.
anakarudi upande wa pili.
Anataka akacheze Simba. Yaani Faisal kwa habari nilizonazo hafurahii maisha ya Azam. Utamlipa pesa nyingi, utampa kila kitu, utampa gari, lakini huimbwi. Hiyo thamani value haipandi kama ambavyo angekuwa Yanga au angekuwa Simba. Sasa mchezaji huyo unajua anapenda sifa pia eh?
Ah, huyu ana mpira na ubonda. Yaani kwa swala pesa mimi yaani mimi swala pesa hapana.
Kwenye mpira anaubonda.
Yaani tutabishana mpaka sasa unafahamu.
Ila na yeye mwenyewe anapenda kuisemwa, kuimbwa imbwa.
Lazima big players lazima wazungumzwe.
Big players. Sasa leo midomoni eh?
Lazima midomo ya watu.
Sasa habari hizo nazo ni kwamba Faisal anakaribia kutua Msimbazi pale.
Kwa maana msimu huu unaisha tu.
Na Simba wanapambana kupush hilo dili. Yaani kufikia Januari wao wamemaliza. Wamemkwapua Faisal Salum Feitoto. Yaani Mohamed Dewji amesema yeye kwa gharama yote mchezaji ambaye kocha atamhitaji, mchezaji ambaye atakuwa na potential ndani ya kikosi chake, yuko tayari.
Sasa kocha anamtaka wewe kweli, yani kocha.
Sasa wewe kwani hapati hizo habari? Kwa hiyo wewe unataka kuniambia Fadlu amjui Faisal Salum?
Kamjua lini pesa?
Fadlu sasa Fadlu asimjue Faisal, hamuoni.
Labda huyo Matola huyo.
Nafuatilia wana ligi ya Bongo.
Huyo Matola huyo.
Lakini ukiangalia kwa mchezaji mzawa, nani wa kumfikia Faisal Salum? Nani?
Hata international nyingine na wengine hamna, wengine unga.
International gani wengine wanamfikia huyu Faisal?
Ah, huyo wengine kwa international kibao unga tu.
Wengi tu hapa hawamfikii. Labda umtoe nani labda?
International wengi tu unga.
Toa Azizi labda na Pacome.
Ah, wenyewe anakaa nao meza moja.
Hao wenyewe wanakaa meza moja wanazungumza. Huyo Azizi, huyo Pacome.
Wanakaa naye meza moja huyo.
Anawazidi baadhi ya vitu.
Famasiana na Faila ni chana Faila sufi kabisa.
Lakini tujiulize maswali. Simba anaweza katoa hiyo bilioni 1.3 kwa Faisal Salum?
Usha kutoa ishara kubwa utatoa baadaye. Ah, sio basi mkataba uishi.
Lakini Azam na Simba si damdam.
Ah, hiyo mimi sijui.
Si walipewa wachezaji wakaenda kuwapa mataji?
Walipewa mkataba iliisha hivi. Maonyesha maelezo. Hapa sio kupewa, hiyo kusema kupewa ndio kitu siwezi kuongea mimi. Mkataba mtu umeisha kaondoka, sasa mtu kapewa vipi sasa?
Kwani Bakhresa ana kadi ya Simba?
Kwani sasa hiyo maswala tajia usina vipi? Kwa mfano, kwa make hao Azam pia. Wamewapa Sure Boy na Mudathiri, wamewapa Yanga. Na Dube wamewapa Yanga. Wamewapa
Azam na Yanga kwa mbivu na mbichi kweli kweli kupata mchezaji.
Mvina vichi wapi?
Mbivu na mbichi.
Wapi?
Azam na Yanga Afrika.
Mudathiri imekuwa.
Muda si walimwacha, muda aliachwa kabisa yule.
Sure Boy.
Sure, kwani hujaona mbilinge mbilinge za Sure Boy?
Weka hela.
Mbilinge mbilinge.
Utaleta mapepe, weka mzigo.
Ila Simba na Azam haijawahi kuwa changamoto. Na mimi naona Faisal anacheza Simba huyu msimu ujao.
Changamoto mbona aishi migonga mwamba? Kama ah we hamna kitu kama hiyo.
Simba sio hataki. Aisha anaambiwa kwanza kule kule kwanza mbao bana, shughuli hiyo.
Kama siala watu wenye magolikipa wenyewe kuja watu bado hawaamini hao.
Faila Sufi 1.3 billion.
Aishi kaa hapa. Sawa sawa.
Hatari kweli kweli.
Shughuli una nyingine huko?
Nishamaliza mimi bana.
Tuondoke.
Issue kubwa ilikuwa ni ya Faisal Salum. Haya bana, anaitwa Americ akiwa Mwenge bana, ubaya ubwela Simba Sports Club msimu huu kombe la shirikisho litatua Tanzania. Andika maneno yake, lakini mwingine anasema wampe tu timu yake Magoma, maana akasema ametoka nayo mbali sana. Niko pale. Kutokea Korogwe Tanga, asante. Lakini huyu anasema ni David Jacobo kutokea Buguruni Malapa, jamani, Coastal kupindua hii kigoda ni kazi sana, itawezekana. Na mwingine anaandika anasema anaitwa Mnyaki kutokea Kigogo Dar es Salaam, huyo mzee Magoma anataka apewe yeye timu wakati yeye ni mtu wa hali ya kawaida tu. Kama kuna kitengo alipewa pale Yanga afu akaondolewa, asifikie huko. Kila siku mahakamani, ataacha kutafuta riziki yake na familia yake, na walio nyuma ya Magoma wamwache mzee wa watu. Pia naomba kuuliza, inasemekana Mokwena na Profesa Nabi wanamtaka Feitoto. Sawa, Mokwena. Mokwena sio na vizuri bwana. Bana Walter. Mbona hujanikumbusha hii kitu? Wewe hujasikia Mokwena anamtaka Mzize?
Sure. Hiyo mbona imezungumzwa sana?
Clement Mzize?
Imesikika sana hiyo. Imesikika sana hiyo. Si mara tatu anakuja hapa, attempt ya tatu anafanya.
Anamtaka Clement Mzize kumpeleka pale Wydad Casablanca.
Nataka promising player, hate tough striker.
Na pesa ambazo nimeona zimewekwa ni ndefu.
Ile sio la mkaa ile.
Lakini mbona sasa Yanga Africa zote kumwachia?
Juzi nilikwambia hapa.
Bongo hapa, mnyama ukimwekea ofa mezani, mchezaji wake unabeba. Mnyama aliachia Miki, akaachia na Chama wakati mmoja. Ukifika bei tunabeba. Mnyama sio king'ang'anizi.
Sasa kwa nini wanamzuia huyu Mzize? Mzigo mbona ni mrefu sana ule?
Bado hata iongezeke. Tamechunguliwa na kama sababu wale kwa hawaamini wale.
Sasa Mzize wakati nyewe mnamkataa mnasema oh, Mzize hakuna kitu, Mzize hakuna kitu, Mzize hakuna kitu, Mzize hakuna kitu.
We.
Anatakiwa na Wydad Casablanca.
Watu wanaangalia umri, wanajua huyu ni promising. Kuna age mtu kiwa umri wake huyu akichanganya huyu.
Akichanganya huyu
Huyu akichanganya mashine.
anatakiwa na Wydad Casablanca na wameweka mzigo mkubwa sana. Kuna wakati alitakiwa hadi na Watford bana. Yanga bado anakomaa. Kocha anamtaka huyu kijana.
Na utakuja kocha anamtaka alitoa international strike. Kuna wakati hata Dona kuna games Dube alikuwa na kabencha na Mzize. That means kocha anaona, kocha anamkubali sana bwana mdogo.
Anajituma sana. Sawa bana. Basi sawa bana, mambo ni mengi, muda ni mchache.
Friji Bovu. Hapa tunakuletea habari zilizojificha, tunakosoa na kuelimisha. Friji Bovu.
Boda boda kutoka wapi?